Uchaguzi. Nataka inapofika mwezi wa 10 katika huu mkoa wetu, katika huu mji wetu, kusiwe na nafasi inayogombaniwa tukawa hatujaweka mgombea. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Iwe ni mwiko kuongozwa tena na watu ambao hatujawapigia kura. Mji wote huu kuna wenyeviti wa mitaa, sio? Niambieni nani mmoja wao amepigiwa kura na wananchi? Si mwenyekiti wa mtaa, sio mjumbe wa mtaa, sio mwenyekiti wa kijiji, sio kitongoji, sio halmashauri. Hakuna aliyechaguliwa hata mmoja. Iwe mwiko kuongozwa tena na watu wasiochaguliwa na wananchi. Ndio maana mnaonewa, ndio maana watu wenu wanaumizwa, wanatekwa, wanateswa. Hakuna kiongozi anayekutoa sauti kwa sababu wote wamepachikwa pachikwa. Akipachikwa hata kutetea wewe. Ukimchagua unaweza ukamwambia, wewe nilikuchagua, kwa nini hunitetei? Kwa nini unanyamaza mambo mabaya yakifanyika? Unanielewa? Kwa hiyo kazi ya kuhakikisha tuna viongozi tunawachagua wenyewe lazima tuifanye mkoa huu, tuifanye mji huu. Mkoa mmoja wa mikoa maskini kuliko yote nchi nzima ndio unaoongoza kwa kuchagua CCM na Dodoma. Penye waliopigika zaidi ndio wanaochagua CCM zaidi. Inabidi tufanye kazi, na ni kazi zimechaguliwa kazi, angalau yale yanayohitaji mkono wa binadamu kuyaondoa tuna uwezo wa kuyaondoa. Yanayohitaji mkono wa Mungu tutaenda makanisani na misikitini. Yale yanayohitaji sisi tufanye kazi lazima tufanye kazi, kusiwe na kisingizio. Sawa sawa jamani. Sasa tutakuja kuelezana yote haya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6. Mwezi mzima nitakuwa mkoa wa Singida, Julai yote nitakuwa Dodoma, Agosti yote nitakuwa Morogoro. Lazima tufanye kazi. Hilo nimelimaliza. Nije kwenye hili la leo. Hili la leo vile vile sio linawahusu, linanihusu na linawahusu na nyie. Manake nyie ni watu wa kwetu, au sio? Nyie ni watu wa kwetu, nyie wote ni watu wangu, sawa? Mnafahamu mimi nimefanya mikutano na nyie hapa miaka na miaka na miaka, na mnafahamu yaliyonikuta, sio? Mlikuwa hamjaona ushahidi waliotokea, sawa? Ushahidi ni mie mwenyewe, lakini ushahidi wa mzuri zaidi nafikiri ni hii habari hii. Hii gari hii. Hii gari tumeipata juzi, ilikuwa polisi kwa miaka 7. Ukiangalia hiyo gari kwenye mlango wa mbele, huo mlango wa mbele wa bwana mkubwa nilikokuwa nimekaa, una matundu ya risasi 22. 22. Na 16 kati ya hizo zilinipata. Unaweza ukayahesabu kabisa. Zilizopiga dirisha la kioo sijui ni kiasi gani, kwa sababu dirisha lilivunjika kabisa na la upande ule lilivunjika vile vile. Lakini yale unayoweza kuhesabu kwenye mlango wa mbele tu 22.